Tumekutana leo hapa kwa sababu ya kuondokewa na mpendwa wetu. Ni majonzi makubwa, na natoa pole nyingi sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa wafiwa wote na wanajumuiya wote na watu wote kwa ujumla. Chifu Nzunda alikuwa mtu mwema. Umati huu ambao nauona hapa mbele yangu unadhihirisha hilo. Mtakumbuka nilipopata uteuzi, nimekuja mara ya kwanza mkoa wa Songwe. Break yangu ya kwanza ilikuwa nyumbani hapa, na kama mtakumbuka nilikuja kupata baraka zake. Chifu, sisi kama viongozi wa serikali kwenye majonzi haya na wanafamilia tutakuwepo wote kwenye majonzi haya, ni majonzi yetu sote. Marehemu Chifu Nzunda alikuwa kwetu wote, alikuwa chifu wetu sisi wote, na tunaendelea kuomboleza, na wale wanaokwenda makanisani, wanaokwenda misikitini, tuendelee kumwombea ili kusudi Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Nimepewa tu nisalimie na niseme machache. Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, na sisi tunaungana na msiba huu na tunatoa rambirambi yetu. Ningependa kuwakilisha rambirambi ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunatoa mkono wa pole wa shilingi 500,000. Chifu Nzunda ametusaidia sana sisi kama serikali, kwa sababu alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya amani nchi yetu, pamoja na serikali kuongoza na rais wetu kutusimamia, lakini tuna amani, na amani hii kamati za amani zimechangia kwa kiwango kikubwa sana ili kusudi amani hizi ziendelee. Nawapongeza sana machifu pamoja na viongozi wote wa kimila mliopo hapa, hongereni sana. Tuna sababu zote sisi wanajamii na watu wa kabila la Kinyiha kujivunia uwepo wa viongozi hawa wa kimila. Leo tuko hapa ni kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na wanasema Waswahili, kazi ya Mungu haina makosa. Tunabidi tushukuru kwa yote. Mungu kapenda na Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.